Na kwa machache na kuomba na kuamini ya kwamba utatenda Baba. Amina.
Amen. Amen.
Kondoo ya ufalme.
Habari yako Pastor?
Yaani naomba ukiwa tu hapa.
Ulikuwa unaomba nasema tu amen.
Umekuja saa ngapi?
Nimekuwa nikisimama hapa all the time ukiomba, mi nilikuwa tu hapa nikisikiza nasema amen.
Haina shida, kondoo ya ufalme. Mbona umekuja kunitafuta huku kwangu? Kwani kuna kitu mbaya?
Pastor, nimekuwa nikikutafuta for the past 2 days na sikuoni. Ulipotelea wapi?
For the last 2 days sijakuwa huku, nilikuwa nimeenda mazishi yule kijana itangwa Jonte. Jonte Thiong'o, ule mwenye alibonda akiwa kwa gorofa na lift.
Nakumbuka ukisema.
Sasa ndio tulikuwa tumeenda kumzindikisha kijana, sasa tumemzika kwa pahali pema peponi.
Tayari mshamzika?
Tayari kijana tumeshamzindikisha.
Ai Pastor, nimekuwa nikikutafuta.
Mbona bedhu unanitafuta hivyo?
Pesa ulikuja kwangu ukiniambia unataka pesa ya contribution.
Ya mazishi.
Ndio mfanye preparation.
Hiyo mazishi ya Jonte, Jonte.
Ndio mfanye hii preparation vizuri.
Nakumbuka vizuri.
Na hiyo time sikuwa na pesa Pastor.
Aha.
Sasa mimi nilimanage kupata hizi 5,000 za hiyo contribution.
5,000 za contribution. Ah. Unaweza zileta tu, unaweza zipokea na moyo mkunjufu.
Pastor, sioni haja ya kukupea hizi pesa.
Mbona tena si za contribution?
Hakuna mazishi, hakuna contribution.
Mazishi imeisha, lakini contribution bado tunaendelea nayo bado.
Pastor, unataka kukula pesa ya mazishi?
Hapana, sitaki kula pesa za mazishi madam. In fact, pesa is not good for my health, but it is good for my pocket. Lakini hizi pesa nimeona kuna pale zinaweza saidia dadangu.
Wapi sasa Pastor hizi pesa zinaweza saidia?
Sasa kuna mambo tuko tumemaliza kwa hiyo mazishi ya Jonte, kama vile tulimzika kwa kaburi yake, hatukuweka msalaba. Sasa hatukupata pesa za kununua msalaba.
Mtakosa aje kuweka msalaba Pastor?
Sasa tuliona badala kaburi kae bila msalaba, tudungilia hapo mwiko ya ugali.
Pastor, mtaweka aje mwiko ugali kwa kaburi ya mtu?
Tulidungilia mwiko ya ugali juu Jonte alikuwa anafanya kazi kwa hoteli, tukuwa na otherwise.
Pastor, huoni unanidanganya?
Sikudanganya dadangu, mimi kwanza nahuzunika sana kusikia tulidungilia mwiko ugali kwa kaburi. Ndiye akienda mbinguni, endelee na kazi yake mzuri ya kupika ugali.
Pastor, huoni unanidanganya?
Ni ya kummotivate tu, lakini
Pastor, mtaweka aje kaburi ya mtu mwiko ya ugali?
sasa ndio nataka unipatie hizi pesa tukanunue msalaba, tutoe hiyo mwiko ugali. Unajua kuna haja kaburi ya mtu ikae na mwiko ya ugali, si vizuri.
Pastor, umenidanganya. Na hizi uongo zako utapelekea wale Masai, umesikia?
Mimi sikudanganyi, kondoo ya ufalme.
Excuse, hakuna pesa nakupea.
Kondoo ya ufalme, leta hizi pesa tukanunue msalaba.
Nakupea aje pesa na mazishi ishaisha Pastor?
Kondoo si ati mazishi imeisha. Nifanye hizi kaburi ya Jonte ina msalaba.
Hakuna uongo Pastor.
Mazishi, kondoo ya ufalme. Kondoo.
Hakuna pesa nakupea Pastor.
Wacha hata 500 King Kong.
Ai, hakuna.
Kong Kong kondoo.
Hata uniite King Kong hakuna pesa na hata.
Siwache hata 50 basi. Yaani unaenda hivi, yaani furaha yako ni kuona kaburi ya mtu ikiwa na mwiko ya ugali. Kondoo. Enyewe hii dunia watu hawana huruma. Sasa hii ni mambo gani sasa? Yaani 5,000 zimeenda tu hivyo. Mbona nimeropokwa? Mbona nimeropokwa sasa? Mdomo kazi yako ni kujibu vitu zenye haujaulizwa, haujaulizwa. Ningemwambia mazishi bado iko, angenipatia hizo pesa. Ile mdomo umefanya makosa kuropokwa. We kazi yako ni kuongea tu ovyo. Unajua makosa ya kuropokwa mdomo, hautakula for 2 days. Nitajua pale chakula zitakuwa zinaingililia. Hii ni mambo gani? Ama ni juu nilikuwa naombea karibu na msitu. Hii ni 5,000 zote zimeenda. Kondoo. Hiyo ni kondoo ama ni mbuzi sasa? Mbona inanikausha pesa?